Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana nilikuwa na soma comment kwa Together Online, wamekukubali sana katika uchambuzi wako wa swala zima kwa nini Diamond anamfanyia yale yote Zari the Boss Lady.
Yep. Okay. Okay, ya kwa nani?
Huh?
Kwa mke, kumhudumia vizuri, kumtreat vizuri.
Kumhudumia vizuri. Bwana, kwamba ni point kabisa kwamba wanaume wengi aga wanafanya vile ili kumteka mwanamke.
Yep.
Hata kama ameshaachana naye ila anamtakataka kwa mbali, basi hatumii nguvu nyingi.
Okay. Kwa maana yake anakuwa anafanya tu vitu yaani kwamba hivi ili akija kuondoka siku moja anakuwa na mwazi huyu mwamba bado ananipenda huyu.
Lakini sasa angalizo, uwe na pesa.
Ya kabisa. Sio kwamba lakini pia huwezi kumjali mwanamke kama huna pesa. Kwa sababu yani kama mfano labda umezaa naye alafu sio kwamba sasa nataka nimjali, si labda utakuwa unambeba, maana yake hicho kipengele labda utakuwa unambeba mgongoni kwenda kumuosha nini, ndio labda ndio unajitutuma kwa njia hizo.
Kama una pesa hicho kipengele toa.
Lakini mara lao kumsifia sifia tu, yani wewe ni mzuri, lakini anasifiwa siku hizi anasifiwa pesa.
Uvimbe. Kweli.
Ndio kuna watu wanaenda ambao wanasema kwamba siku hizi nguvu za kiume ni pesa, sio nguvu za kiume. Watu wanatafuta si madawa kwa waganga, si nguvu za kiume ni pesa. Tafuta pesa ndio nguvu za kiume zako hizo.
Kweli. Sawa kabisa.
Kwa hiyo maana yake ukiwa na pesa ndio nguvu za kiume.
Mwanamke lazima akukubali.
Lazima sasa tufanyeje? Sasa mtu ana pesa si hii tosha hizo hizo. Ndio nguvu za kiume.
Uncle SHAMTE,
Tupo na SHAMTE na familia.
Mama Dangote namuona hapa anacheza na wanaye.
Okay.
Mama Dangote anaongea nini na hao jukuu?
Mjukuu zake. Kizungu.
Hawezi.
Kwani hapo nani hayupo? Yule mtoto wa Esma.
Mtoto wa Esma, angekuwa yeye ndo anatumia kutafasiri.
Simuoni. Kidogo hapo kidogo ndo angekuwa anaongeongea, lakini mimi naamini bibi wanamuelewa hivyo hivyo. Na bibi anaweza kawa anaongea Kiswahili wataelewa watu hivyo kibishi.
Kwa pembeni hapa nani huyu?
Huyo ni Zizi the boss lady mwenyewe kapumzika.
Amepumzika hao.
Tajiri kama tajiri.
Pesa inaongea.
Sasa kumbe hawa bana ni matajiri bana.
Pesa inaongea. Bibi yuko anacheza na watoto.
Unajua
Mama mkwe kapumzika.
Yuko busy kabisa na harakati zake zingine za kimaisha.
Labda anachati na Dark Stallion.
Yuko na lazima hapo atakuwa na chat na mpenzi wake. Kwa unajua hizi nyumba nilikuwa zamani kwa naonaga kwa bado nikiwa mdogo nilikuwa naonaga kwa Wahindi.
Kwa okolea kule.
Wahindi ukiangalia nyumba zao unakuwaga ni ile sitting room ni kama vile uwanja wa mpira. Alafu yani waga ni papana sana yani mlenda kwa kina Mama Dangote nini.
Lakini leo unapoona pesa ndugu yangu.
Pesa ndugu yangu, mtoto anakimbia hadi kule, lakini sisi vyumba vyetu ukigeuka tu hivi unajipiga kwenye ukuta chumba kimebanana, yani ndio mwisho.
Ukigeuka hivi umegusa vyombo.
Unakuwa unatembelea ubavu kwamba unatoka kwa ubavu ubavu. Ukisema kwamba utembee kwa kujitanua utajikuta unapasua kila kitu ndani. Ndio maisha yetu sisi.
Bwana, tuangalie kwanza hapo video ambayo Uncle SHAMTE kaweza kuiposti. So kama ambavyo umetoka kuiona, manake hii hapa hivi inatuaminishia kwamba familia ina furaha.
Sana sana kabisa. Kwa maana yake hapo
Familia ina raha.
kwa hapo wako kwa nani, kwa Mama Dangote?
Hii hapa kwa Mama Dangote.
Kwa hapo kwa Simba.
Kwa Mama Dangote.
Okay.
Hii naijua hii saburi ya Mama Dangote.
Ya Mama Dangote.
Alafu nanili wanaosemaga kwamba oh ni nani sijui mtoto sio analio. Unafikiria Mama Dangote anaweza Mama Dangote si ndo aga chuma cha moto.
Yeah, hapo angekuwa ameshamkataa mapema sana.
Oh. Unaona sasa hivi anafurahia naye nini sasa?
Lakini kama kawaida anachukua video unakuta ni Uncle SHAMTE huyo. Anachukua yeye, anachukua video nini?
Ya ni Uncle SHAMTE.
Anachukua chukua nini hapo watoto anakimbia kimbia ndani burudani.
Bwana Uncle SHAMTE akaja akaandika kwamba unstoppable love from bibi.
Upendo usiosimama kwa kutoka,
Upendo, tusema upendo usio na kikomo kutoka kwa bibi.
okay? Kutoka kwa bibi. Sawa sawa.
Sasa kwamba sasa Mange Kimambi akimuona Mama T amerelax na watoto wako full kujiachia, wanadeka kwa bibi. I say haikosi upepo wa wivu wa kisulisuli utambeba kweli kweli yule kikonda.
Kakonde. Kwa maana yake kwamba akiona hivyo Zari yuko busy na mambo yake, alafu lazima wivu lazima umkute na Mange Kimambi na atakuja kulipua, anamlipua Zari the Boss Lady.
Anasema haikosi upepo wa kisulisuli.
Wivu namchanganya, lakini si kawaida tu. Yeye anakuambia Mange Kimambi inatakiwa Diamond unamletea watoto afu unaondoka zako.
Basi.
Sasa wewe unakuja kukaa, maana yake bado unamtaka. Hata kama anatakana fresh tu
Mwingine sasa kwamba muone Tiffah anavodeka sasa. Du. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wow, this is so awaresome and amazing. Mwingine sasa kwamba kuwa na bibi ni raha nyie, acheni kabisa. Ila watoto wanakuanga wapumbavu pumbavu.
sana. Ukiwa kwa bibi.
Ukimkabidhi bibi ale
Inategemeana na mabibi. Kama bibi yake, kama mtoto mamake na Gigy Money anakuambia watu wanasemaga mabibi tunalea vibaya. Mimi nataka nikunyoshe. Kwa maana yake ukiona bibi hivyo jua ni hatari sana. Tunafinya tule.
anakung'uta.
Nataka na kufinya mpaka yani ngozi inachubuka, sema ah, huyu ndo bibi kweli. Natamani kumwona mama, natamani mimi naomba niende.
Ati huyu ndo bibi kweli.
Huyu ndo bibi sasa.
Mkasa kwamba mapenzi ya bibi haswa, kwa sababu kwamba Zari amerara anabufalia wanavyo wacham. Okay, kumbe wana ndo wanaangalia ndo wanabufalia.
Anaangalia, si ndio maana anafuatilia. Si kwa maisha kwamba wanafuatilia sisi au anafuatilia.
Anasema kwamba wanavyomchamba wajinga.
Okay.
Okay, manake hapo tuseme tu kwamba alikuwa anamaanisha anafuatilia wanavyomchamba wajinga.
Ana wanavyomchamba wajinga Insta kule wapi? Okay.
Yongeza kwamba maskini Kimavi anachamba tajiri ataweza kweli?
Anamchamba tajiri mwenye pesa zake.
Umgasa kwamba bibi, hivi unaweza Kiingereza kweli? Maana mtoto wa South Africa, kwamba maana ni watoto wa South Africa hawa.
Kwamba Kiingereza unakisikia hata kidogo.
Okay, maana ni mitoto ya South Africa hii.
Hivyo hivyo tu bibi ataelewa.
Hivi sema Mama Dangote anajua nini? Yeye anakuwa anaongelesha Kiswahili. Na ndo sifa ya bibi.
Ila mimi
Bibi anaongeaga lugha ambayo anajua. Ushaka mkuta bibi anachanganya mambo.
nachanganya sini
Ukimkuta bibi yako anaongea
hata Kiswahili akijui. Hata kama Kiswahili ataongea kile kile tu ambacho anacho kikabila.
akijui Kiswahili, anaongea kabila yake ambayo anajua. Wewe utakuwa unaongea Kiswahili, yeye anaongea kikabila chake.
Yeah.
Sasa ndo bibi, ndo Mama Dangote hapa.
Sawa sawa. Okay. Kweli.
Wakina Tiffah wanaongea Kiingereza, lakini yeye yupo kwenye msimamo wake wa leta chakula hiki, leta wali huo, njoo hapa.
Okay. Kwa kula.
Hey.
Njoo mle. Kwa wanaelewa, wataelewa hivyo hivyo taratibu.
Mama Dangote, Uzalendo kwanza.
Kweli wataelewa tu mdogo mdogo.
Huu ndo uzalendo wenyewe.
Uzalendo ya kweli. Mama amesimama na lugha ya taifa.
Umgia saa kwamba mpaka raha Zari anamheshimu Bi Sandra sana na ndio maana wanapendana. Yaani timu Zari.
Wewe unajuaje kama anamheshimu?
Timu Zari.
Wenyewe wamejuaje?
Anajitungia maneno.
Ni kwamba Zari anamheshimu Bi Sandra ndio maana wanapendana. Ila of course, you know, anamheshimu.
Yeah.
Yule si unajua ni mama mkwe wake, lazima amheshimu.
Sasa kwamba mapenzi kama yote kwa bibi Sandra. Anasema jamani, hadi raha ndugu yangu kwamba ndugu yangu wape mapenzi wajukuu wetu. Umgia saa kwamba kwamba usitusumbue, tuko Kigoma na Nandy Festival.
Anko SHAMTE. Sasa watu wako Kigoma. Sasa kwenye page imekuja imefika fikaje?
Sasa kwamba anampendaga sana huyu mama. Kwa sababu kwamba mkubwa mzima analishwa fyo.
Na Tiffah. Kwa wanaona wivu watu.
Yani unaona wivu. Sasa kwamba nenda kalishwa wewe. Kwa sababu kwamba anasema kwamba unachukia mpaka vitu usivyovijua. Huyo ni bibi na anafanya majukumu ya kibibi. Mind your business. Unajua bibi bwana, hata kama ni mtu mzima anakulisha.
Ya bibi bana, bibi ni mtu fulani ambaye anakea sana. Yaani bibi anakuchukua kama wewe ni katoto kake kwanza. Yaani sio kama tu mtoto wangu.
Au mama. Mama mtoto agakui.
Kwa mtoto kwa mama akui siku zote.
Unakuta litoto linaumwa, linalia, linalala kitandani, mama anaanza kumlisha kwa nini?
Mama anakuja na kwa kabisa.
Alafu linalinga wakati ni mtu mzima, lina watoto, lina ndoa, kila kitu.
Mama, mtoto kwa mama akui.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.